Wengi wanauliza maswali, imekuwaje? Mbona hatujapata majibu? Sasa tumemtafuta muhusika.
Ya, kwenye laini hapa tunaye wakili msomi Hussein Kita ambaye huyu yeye anamsimamia Bernard Morrison katika kesi hiyo ambayo inaendelea kule CAS. Kita, habari za wasaa huu?
Nzuri nzuri, habari.
Safi kabisa. Kita, tumekutafuta, maswala yamekuwa mengi, pengine tupatie majibu kuhusiana na hii kesi mpaka hivi sasa, pengine kuna taarifa yoyote ambayo CAS pengine wamewapenyezea na hatua gani ambayo inafuata kwa kuchelewa kwa majibu ya hukumu hii ya kesi?
Hakuna jipya mpaka sasa. CAS hawajatuma hiyo award. Kwa hiyo sisi tuko huku hatujui iko tayari au la, kwa sababu hatujapata communication yoyote kutoka CAS. Sisi tulichofanya, kwa sababu mteja wetu naye ana shauku ya kutaka kujua mwisho wa hili jambo, sisi tumewaandikia CAS asubuhi ya leo kutaka kujua nini kinaendelea na labda watuambie lini tutarajie hiyo tuzo kutoka, na hawajatujibu. Kwa hiyo mpaka sasa hali halisi ndio hiyo.
Kwa hiyo kwa jumla wanasimba wadau wa michezo wasubirie subirie.
Wanasimba sasa hawasikii kutoka kwangu, mimi nazungumza kwa niaba ya mteja wangu Morrison. Kwa hiyo mteja wangu nimemwambia asubiri. Sasa wanasimba wataelezwa na msemaji wa Simba.
Sawa, labda Kita unanisikia hapo eh?
Naam, nakusikia.
Sawa. We ni mzoefu katika masuala haya na ya kesi za aina hii, pengine kuchelewa na
Nakusikia kwa mbali sana.
Naam.
Okay. Hapo vipi? Hapo unanipata vizuri eh?
Hapo improve ndio.
Sawa. Wewe ni mzoefu katika kesi hizi na umekuwa pengine ukizisimamia na unakuwa na fahamu jinsi ambavyo mambo haya yanakwenda. Pengine ucheleweshwaji wa aina hii umeshawahi kutokea, ni kawaida bila kutoa statement yoyote kutokea huko CAS?
Okay, tarehe ya hukumu kwa mfano au jambo lolote ambalo limepangwa kufanyika kubadilika au kuchelewa ni jambo la kawaida. Zinaweza kuwa sababu tofauti tofauti ambazo zinaweza zikasababisha jambo likatokea. Sasa ni zipi, arbitrator ndo anazifahamu sababu zake. Kwa hiyo sisi tuko huku upande huu hatufahamu nini kinaendelea, lakini ni jambo ambalo huwa linatokea.
Kwa wakati huu wewe pamoja na mteja wako hamko katika shaka yoyote ama hofu baada ya ile kutokea ya kucheleweshwa kwa majibu hayo ya hiyo kesi?
Ya nini? La, la hasha. Ni kwamba tu tunatamani itoke ili mambo mengine yaweze kuendelea, liondoke vichwani mwetu, lakini otherwise hatuna hofu wala shaka yote.
Mko
Sisi tunasubiri hukumu. Tunajua itakuja eventually. Kwa hiyo hatuna sababu yote ya kuwa na hofu.
Lakini kwa namna ambavyo mliwasilisha hoja zenu, mnaamini mambo yako sawia sawia, yatakaa upande wenu kwa namna ambavyo hoja mliwasilisha?
Yatakuwa upande wa nani anajua arbitrator. Sisi tulitimiza wajibu wetu.
Naam, asante sana Kita.
Shukrani, asante.
Naam, mwanasheria huyo ama wakili msomi Hussein Kita.
It's very clever. Yuko very clever.
Huyo ni mwanasheria mzee wangu.
Yeah. Very clever I say.
Very smart.
Very smart. Kabisa, akupi kile unachokihitaji wewe, anakupa anachohitaji yeye.
Ndio, yani hakupi hata yuko katika hali gani sasa hivi, ana hofu, anaona kuna nafasi kubwa ya ushindi.
Ndio hivyo. Yaani unajua mara nyingi mwandishi wa habari akiuliza swali anataka jibu la kwake yeye. Kwa yeye hakupi unachohitaji wewe, anakupa anachotaka yeye.
Bwana sawa, kwa wale ambao walikuwa na kiu ya kutaka kufahamu kuhusiana na hili, bila shaka itaendelea kusubiriwa mpaka pale ambapo CAS wenyewe watasema bwana, sasa tumeachia mzigo huu hapa.
Yeah. Kabisa.
Umeelewa bwana?
Manake hoja ilikuwa ni bado bado. Sasa hao wamejiongeza zaidi kuwaandikia CAS kwamba mbona kuna 1 2 3 mmechelewa. Kwa hiyo cha msingi zaidi tusubiri mzee.
Hilo ni la kusubiri. Sijui kuna maoni huko kuhusiana na hili, kwa sababu ni aina ya matukio ambayo yana uwezo mkubwa wa kuvuruga siku za watu.
Kabisa, kwa sababu watu wengi walikuwa wanataka kufahamu nini kinaendelea.
Au unasemaje Anwar?
Bana,
Yaani ni vitu ambavyo vikitoka, yani ukawa kuna upande umeumia, watu watatafutana.
hapo ni subra.
Ni subra eh?
Subra peke yake. Muda utatoa majibu.
Kila mwenye subra yuko na Mwenyezi Mungu bwana.
Muda utatoa majibu.
Manake kwenye vibanda umiza huko anasema kwa mfano vile Manara pap, alafu Miquissone pap, Morrison pap.
Mkai bwana.
Ni maneno ya kwenye vibanda umiza. Sasa wakati mwingine kidogo mnaweka taswira
Unatoa taswira.
Unaweka taswira kidogo.
ya.
Unatamani wewe hivyo?
Hapana.
Alafu tulishazungumza hapa na tukapata majibu kutoka kwa wataalamu na wale wanaofuatilia kesi hizi na wenye uzoefu mkubwa.
Ndio. Ndio.
Tukazungumza paka na mzee wetu Ismail Aden Rage na baadhi ya wanasheria kwa kile ambacho kitatokea, uwezekano wa hukumu ambayo itatoka kwa maana ya majibu ya kesi hii. Kama mkosaji ni Morrison itakuwaje? Tukapata picha zile.
Ndio.
Sasa hapo Simba kaingiaje?
Bana, tuondoke hapa manake lila watatu wale wataja inawezekana kama limeibua hisia kidogo, lakini ndio mambo ambayo yanazungumzwa hivyo na ya ndio wanasheria
Na ishu hizi za kisheria tunawaachia wanasheria.
Wanasheria.
kabisa.
Tukitaka au tunaweza tukapiga kijiwe hapa tukadiskasi tu. Leta huku tupeleke kule.
Unaongea nini hata vifungu vijui?
Sawa.
Sawa. Bana.